Katika taharuki kubwa sana panapotokea na uhaba wa umeme, maana yake hata sekta zingine zinatikisika. Sisi ni miongoni mwa wizara ambazo tulitikisika kwa sababu tunategemeana kama vile mkulima na mfugaji. Ukitaka wali uwe na nyama, nyama inatoka kwa mfugaji, wali unatoka kwa mkulima. Kwa hiyo huwezi ukawa na umeme kama hauna maji, na hauwezi kusupply maji kama huna umeme wa uhakika. Lakini nitumie nafasi hii kukushukuru kwa mara nyingine. Umeanza ziara Kihansi, tulikuwa pamoja, maji yapo ya kutosha. Tumeenda Kidato, maji yapo ya kutosha. Leo tumekuja hapa katika bwawa la Mwalimu Nyerere, maji yapo ya kutosha. Mheshimiwa Naibu Waziri Mkuu, bwawa hili la Mwalimu Nyerere linahitaji ujazo wa mita za ujazo bilioni 32.7. Mpaka leo tulivyokwenda maji yaliyoingia ni mita za ujazo bilioni 28, sawa na asilimia 86. Na nini maana yake? Bado mita 4 tu. Makadirio yetu mpaka mwezi huu wa tatu kupitia bonde la mto Rufiji ambao wanafanya kazi usiku na mchana kuhakikisha maji yanaingia. Hii kazi tutaifanya kwa uaminifu na uadilifu mkubwa sana. Ni jukumu letu sote sasa kulinda na kutunza rasilimali zetu za maji. Fedha zilizowekezwa hapa ni fedha nyingi sana, na nikushukuru kwa umoja ambao tunakwenda kuweka sasa katika swala la kulinda na kutunza vyanzo vyetu vya maji. Tumeshuhudia Dar es Salaam mto Ruvu ulikauka. Kwa hiyo mabadiliko ya tabia nchi yapo, yale yaliyotokea yawe mafunzo. Hatuwezi kuwekeza fedha nyingi ambazo zimewekezwa hapa alafu tuje kuwa na changamoto katika swala zima la maji. Niwaombe sana wahariri na nimeona wakuu wa vyombo vya habari tushirikiane kuwaeleza Watanzania pamoja na rasilimali za maji tulizokuwa nazo, lakini tumeshuhudia mabadiliko ya tabia nchi, shughuli za kibinadamu. Leo tumeshuhudia baadhi ya maeneo mtu anachapusha maji mto mzima anakwenda katika swala zima la kilimo. Haya lazima